Kulitumikia, kulijenga upya. E vijana, e vijana, kulitumikia, kulijenga upya. Vijana.
Viva Samia, viva! Viva Kinana, viva! Viva Chongolo, viva! Viva Kihongosi, viva! Viva Ubungo, viva! Ubungo yetu, fahari yetu. Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ubungo pamoja na mgeni rasmi, wajumbe wa kamati ya utekelezaji, viongozi wa chama wilaya ya Ubungo, viongozi wa kata na matawi ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Awali ya yote nianze kwa kujitambulisha. Ndugu viongozi wapya, jina langu naitwa Michael Msuya, ndiye katibu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Wengi tulikuwa tunaonana huko kwenye posters, wengine tulikuwa tunaonana kwenye chaguzi, kwenye kata zenu. Bahati nzuri kata zenu zote nimefika, kwa hiyo wengi tunafahamiana kwa mbali. Kwa hiyo mimi ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, hatua hii ambayo tumeanza nayo Ubungo kwa siku ya leo ni baada ya kukamilisha uchaguzi ambao ulianza kwa mujibu wa kanuni ya chama chetu na ratiba zake, ambao tulianza kwa upande wa chama ngazi ya mashina, lakini ulipofika ngazi ya matawi na sisi jumuiya tukaingia, kwa maana jumuiya za Chama cha Mapinduzi zote tatu pamoja na chama chenyewe, tukaenda ngazi ya matawi, tumepata viongozi wa Viva vijana, viva! Ndugu mgeni rasmi, kabla mjakaa msimame hivyo hivyo. Ndugu mgeni rasmi, hapa yapo matawi 137. Haya ni matawi ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, na kwa mujibu wa kanuni yetu sisi na yale madhumuni ya Chama cha Mapinduzi, hili ndio jeshi ambalo liko tayari kwenye Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kwanza kutetea heshima ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, lakini pia kuleta ile kauli ya chama inayosema vijana ndio jeuri ya chama. Kwa hiyo kwa ngazi hii ya matawi hawa unawaona ndio wako tayari kupambania chama chetu 2024 na 2025. Naombeni mkae mjipongeze sana. Lakini mgeni rasmi, baada ya hatua hiyo tulivuka tukaja hatua ya uchaguzi wa kata, na Ubungo kuna kata 14. Basi vijana hawa wakusikie na wako tayari kutoa ushirikiano kwako na kupokea maelekezo kwa kadri ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi itakuwa imekusudia. Kwa sababu hiyo, moja ya madhumuni yetu ni kusema kwamba ni lazima Jumuiya ya Umoja wa Vijana ikubali kutii na kuheshimu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wewe ndio msimamizi mkuu kwa upande wa serikali hapa Ubungo. Naomba tumpigie makofi mengi mheshimiwa. Lakini la pili, ukiwa kama kiongozi wa kichama, tuliona ipo haja wewe kuja kuzungumza na vijana hawa. Na bahati nzuri kwa nafasi ambayo ulishaishika ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa na kushika nafasi za ujumbe wote, kwa rekodi yako wewe ulianzia tawi chipukizi mpaka mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo hawa unaweza ukawa ni kielelezo tosha, nini wakifanye kwenye upande wa chama, nini wasikifanye kwenye upande wa vijana, na ili waweze kugraduate kama ndugu zetu wawili, ni nyendo gani wasipitie, hatua gani wazikanyage ili waweze kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo tukaona unayo heshima kubwa, na kwa uzito huo na kwa unyenyekevu huo tukaona tukualike uje uzungumze nasi, alafu sasa baadaye sisi tutazungumza yale ya kwetu ya kikanuni, ya kikatiba na miongozo mbalimbali, jinsi.
Upande wa makatibu wanatakiwa waenende, upande wa hamasa wanatakiwa waende, upande wa wenyeviti wanatakiwa waende. Semina hii tunaanza kwenye ngazi ya kata, lakini itakuwa ni zoezi endelevu. Tunategemea wenzetu wa kata nao wataenda kukaa na viongozi wao matawi, wataendelea kuelimishana siku hadi siku, kwa sababu chama chetu kinaelekeza kujielimisha kila siku na kutumia elimu kwa ajili ya maslahi ya jumuiya, chama na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira iliyotupelekea kufanya semina ya mafunzo ya viongozi wa ngazi ya kata na matawi wa jumuiya ya Umoja wa Vijana. Viva vijana, viva! Hapo vipi? Mko tayari? Mko tayari? Sasa kama mko tayari, naomba tusimame twende sasa. Vijana! Vijana, vijana tayari. Vijana! Kutumikia, kutumikia, kulijenga upya, kujenga upya. Viva vijana, viva! Ndugu mgeni rasmi, natumai umewaona vijana hawa wako tayari. Basi kwa heshima na taadhima nikukaribishe kwa utayari wao ili uweze kuzungumza nao. Karibu sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana.